Nimependa kuambia kila mmoja aliye hapa, kama wewe ni mfanyakazi, tengeneza mambo yako, siku moja utaenda nyumbani, siku moja utastaafu. Mimi nimebakisha miaka 10 ni staafu. 2035 mwezi wa pili tarehe 25 mimi nitakuwa niko nyumbani. So wapendwa ambao mko hapa, tengenezeni mambo yenu, mambo yako yawe mazuri. Nataka kusema kwamba unapokuwa nyumbani, unapostaafu, kama umetengeneza mambo yako, utaishi maisha marefu ukiwa kule nyumbani. Pesa zako za kustaafu sio za kwenda kujenga nyumba, sio za kwenda kufanya mambo tofauti. Zile pesa ni za kukula. Bwana apewe sifa. Sasa walimu ambao mko hapa, muone mfano kwa mwenzenu.
Haya, no, you are the last one. Na twakuomba ya kuwa nao, retirement has got its own benefits. Now you are a senior citizen in the society. Now you have enough time to spend with your family. Most of the time you are rushing, coming, ulikuwa unatoka saa 10 usiku, unafika saa 3 usiku. Now you have time with your family. We are wishing for you hata umbwa yako saa hii sikuume. Kwa vile kuna wanaume wengine hawajaika kwa boma lao, mpaka akiingia kwa boma umbwa inaanza kubweka, inaata kuuma mwenye umbwa, mpaka mtoto anashika umbwa anasema kuru kuru, usiume baba. You have now enough time to pursue your hobbies in life. Now you are only changing a profession. You are a Salvation Army Christian. Sai naomba ya kuwa kila Jumapili ukuwe unabeba bendera ya Salvation Army vile kila siku ulikuwa unabeba chokaa kwa mkono yako.
The unity of purpose should always prevail. For those who are still in service, it is your prayers that will see you through. Especially heads of institution. I'm giving these words because they have always talked is my mentor and my mentor, and I want to give my words as a mentor. For the last 20 years, I've been in administration. I've never written a casualty. A casualty I was writing was for either maternity, aende na rudi, entry and exit ya maternity, or transfer. I'm a happy man that I've never even written a letter to the county, those DOs or county directors or sub-county directors. How? It is because you take up an individual differently and you live well with them, you will work well with them. When I came to Manani, Manani is a volatile community and very sensitive with the issues. I want to thank them because they have never come complaining that this and this is happening here. Mungu awalinde sana wazazi wa Manani, wanafunzi, mwe watu wazuri, msome, na baraka zangu ni kwamba msome, mwe watu wa maana duniani hii, Kenya hii na kadhalika.
Mimi nitakwambia tu hili. The cases we are handling, you can benchmark. Brother Biketi, you are here. All those heads or teachers who have retired are here. I want to advise you. Tafuta pesa yako ya retirement pole pole. Kuna watu wameshajua ya kwamba you have retired. So they will start calling you. Tunataka tukusaidie upate pesa yako haraka. That is the time we'll now be coming to bury you. You know you have saved all this money all these years. Mtu anakupombeleza, anakula pesa zako zote, and then you are left there like that. You will be a frustrated man, and then you will end up being depressed. Just Take your time. Take your time. Look for this money. Tuko na officers wako hapa, wanajua human resource wako, watajua vile utapata pesa zako. Afadhali pesa zako zichelewe, lakini upate zote, ama namna gani?
Batayimanga babalimu ba retire, especially from rural setup. Becha bali khakhuyeta bali acha khupushile Nairobi ye bali your dues niyonyola haraka. Those are con men. Follow the due procedure, channels chiliwo, alafu onyole dues cho. Sindu sisindi mwalimu nochenge enge yeyo okhacha waba idle tawe. Ingila mubulimi sayi sino kimiba kilipa. Baya chikhafu cho ikholela bindu byo abwenayi, ingila mu community based organizations ibweneyi bila khukipa bisina bikhuyeta.